Maxi aliomba msamaha kwa viongozi na wachezaji wote. Ni maneno ya Ali Shabani Kamwe ambaye anadai kwamba usajili bora kwangu toka nimeingia Yanga ni wa Maxi Nzengeli. Aliingia nchi hii akiwa hajulikani na mtu yoyote na Maxi hakuhitajika. Mimi Ali Kamwe nilimpigia promo Maxi, alinipigia promo yeye mwenyewe kwenye mechi na Kaizer Chiefs. Alijitambulisha mwenyewe kwa mimi ndio Maxi na watu wakajua kweli huyu ni Maxi. Baada ya Maxi amekuwa tofauti na Wakongo wote. Jamani, mtu wa kawaida anamjua Mungu wake, anamheshimu, anafanya ibada, anafanya kazi yake na kuheshimu watu wote. Lakini Maxi amekuwa tofauti na Wakongo wote kwa kuwa kimpira. Kuna stori moja ya watu wengi hawajawahi kujua. Tulicheza mechi moja ya ligi mkoa, alafu Maxi akatolewa nje substitution. Aliyetolewa alikasirika kweli, akaenda nyumbani akakiamsha sana bonge moja la mtiti. Kwa nini anatolewa? Alijiona ni kama mbuzi wa kafara. Kila mechi dakika ya 50 na kitu lazima aitwe, hata kama hakosei lazima aitwe bench. Kwa hiyo nyumbani akafanya mtiti, lakini yule kiumbe Max Nzengeli tulivyofika hotelini baada ya kula, alipita kwenye chumba cha kila mchezaji akamwomba msamaha, yani kama alijishtukia kuwa zile fujo alizofanya sio tabia yake. Kwa hiyo alipita kwenye kila chumba cha mchezaji na akagonga, akafunguliwa tu na akasema, nimekuja kuomba msamaha, mimi ni mchezaji, natakiwa hata muda mwingine kutopangwa kabisa na hata kutolewa ni sahihi kwa zile zile zilikuwa ni hasira tu za kutaka kusaidia timu. Kile kitendo cha kupita tu kilionyesha ustaarabu wake, aliweza kuzungumza Ali Shabani Kamwe.